BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo,
أعلن اليوم استقالة هذه الحكومة. الله يحمي لبنان. عشتم وعاش لبنان.
serikali ya Lebanon yajiuzulu kufuatia mlipuko uliotokea wiki moja iliyopita kwenye bandari mjini Beirut. Mapigano baina ya maafisa usalama wa serikali na mahabusu kwenye moja ya gereza kubwa mjini Mogadishu yasababisha vifo vya watu 10. Na Tanzania yafanya maboresho ya kanuni za maudhui ya mtandao, lakini kwa nini maboresho hayo yafanyike sasa wakati nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu?
Ukitaka kujua kwa nini zinaonekana sasa, angalia maeneo yaliyoboreshwa.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Habari kuu asubuhi ya leo, polisi nchini Belarus wamekamata mtu mmoja amefariki usiku wa pili wa maandamano baada ya ushindi wa uchaguzi wa Jumapili wa Rais Alexander Lukashenko. Wanasema kuwa mtu huyo alikuwa amebeba kifaa cha kulipuka mikononi mwake akitaka kuwarushia polisi, ndipo kikalipuka na kumuua. Hawa ni baadhi ya waandamanaji katika mji mkuu wa Minsk. Rais Trump anasema kuwa vikosi vya usalama vimemfyatulia risasi na kumkamata mtuhumiwa aliyejaribu kuingia ikulu ya White House. Rais alikuwa akiwahutubia wanahabari na mara akanyakuliwa na vikosi vya usalama na kuondolewa eneo hilo. Baada ya kurudi, Trump alitoa kauli hii kwa wanahabari.
There was a shooting outside of the White House, and seems to be very well under control.
Kumekuwa na tukio ambapo mtu amefyatua risasi nje ya ikulu hii, lakini hali hiyo imedhibitiwa.
I'd like to thank the Secret Service for doing their
Ningependa kushukuru vikosi vya usalama kwa kushughulikia jambo hili haraka na kwa ufanisi, lakini ndio kumekuwa na tukio hilo kwa kweli ambapo mtu amefyatua tu risasi.
always quick and very effective, always quick and very effective work. But there was an actual shooting.
Serikali ya Lebanon imejiuzulu kufuatia mlipuko uliotokea Jumanne iliyopita huko Beirut. Akitangaza uamuzi huo, Waziri Mkuu Hassan Diab amelaumu siasa iliyokumbwa na ufisadi kama chanzo cha shida nyingi zinalolikumba taifa hilo. Idadi ya watu ulimwenguni kote ambao wameambukizwa virusi vya korona sasa imepita milioni 20. Chuo kikuu cha Johns Hopkins kinasema zaidi ya robo ya maambukizi yote yamerekodiwa nchini Marekani. Na afisa mmoja wa polisi huko London anachunguzwa baada ya kuonekana kwenye video akiwa amepiga magoti kwenye shingo ya mtu mweusi ambaye alikuwa akimkamata mwezi uliopita. Video hiyo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii huku watu wakiifananisha na jinsi mauaji ya Mmarekani mweusi George Floyd yalivyotokea. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, serikali ya Lebanon imejiuzulu kufuatia mlipuko uliotokea wiki moja iliyopita kwenye bandari mjini Beirut. Mlipuko huo umeua zaidi ya watu 200 na kujeruhi wengine zaidi ya 5,000. Tangazo la kujiuzulu kwa serikali nzima lilitolewa na Waziri Mkuu Hassan Diab.
أعلن اليوم استقالة هذه الحكومة.
Natangaza kujiuzulu kwa serikali hii.
الله يحمي، الله يحمي لبنان.
Mungu isaidie Lebanon. Mungu isaidie Lebanon.
الله يحمي لبنان.
Mungu isaidie Lebanon.
عشتم وعاش. الله يحمي لبنان.
Naitakia maisha marefu Lebanon na watu wake wote.
الله يحمي لبنان. الله يحمي لبنان.
Diab haipaswi kulaumiwa kwa kilichotokea. Kinachopaswa sasa ni kuangalia upya muundo wa serikali ya Lebanon.
In the sectarian political system that we have, which is, in my view, a rotten political system, I don't see a way of getting out.
Katika mfumo huu wa kisiasa tulionao ambao kwa maoni yangu umeoza, sioni tukitoka hapa.
The problem of our government is that it was formed not out of nothing, but on grounds that are the grounds of our political system, which is sick system, sick and rotten system.
Na tatizo kubwa, serikali imeundwa kwa misingi ya kisiasa ambayo ni ovyo, ovyo kabisa. Na hii ndiyo changamoto kwa Lebanon ya baadaye.
This is the whole challenge for the future of Lebanon.
Na zaidi ya hayo lakini ni upi mustakabali wa Lebanon? Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati, ni naye kwenye laini ya simu. Tafadhali karibu kwa muktasari.
Asante. Ni mgumu sana na itachukua muda mkubwa sana kabla ya kupatikana hali iliyotulivu katika nchi hiyo.
Na vile vile basi, lakini serikali hiyo iliyoachia ngazi ina muda mfupi tu wa miezi kadhaa. Unaona yenyewe ilikuwa na shida, pengine ndio sababu ya kajiri hayo mengine, lakini mlipuko ukawa ni chanzo tu.
Mlipuko ulikuwa ni chanzo tu cha kumalizia hali ambayo Ilikuwa imeanza kwa miezi tangu serikali hiyo kwa hakika ilipoteuliwa na kuwa madarakani. Watu walikuwa hawakuridhika nayo na wakitaka jiuzulu kwa haraka kabisa, kwa sababu ya kama inavyosemekana mfumo wenyewe wa muundo wa kiserikali katika nchi hiyo ndiyo sababu kubwa ya hali iliyozusha ufisadi wa hali ya juu katika nchi na kupelekea watu kutoitaka serikali.
Na hivyo unavyotazama hivi sasa baada ya serikali hiyo kuweza kujiuzulu, kuna namna yote muundo wa serikali unaweza ukabadilika kwa sasa?
Ni vigumu, lakini ndio njia pekee inayoweza kuwaridhisha wananchi ambao kwa muda wa miezi 8 tangu Bwana Diab madarakani wamekuwa wakitaka serikali iondoke, na vile vile muundo mzima au mfumo tuseme wa namna serikali inavyoundwa nchini humo ubadilishwe, na hilo litakuwa ni tatizo kubwa, lakini linawezekana kufanyika, isipokuwa nafikiri itachukua muda mrefu.
Basi inshallah, Ahmed Rajab, tutaendelea na mjadala huu baadaye katika matangazo yetu kwenye Gumzo. Tutaendelea kulijadili hili kuhusiana na Lebanon. Tuelekee huko nchini DRC ambako baadhi ya wanafunzi wa chuo, sekondari na shule za msingi wameanza kurejea mashuleni na vyuoni baada ya miezi 5 ya kusitishwa kwa shughuli za masomo kwa sababu ya janga la korona. Rais Felix Tshisekedi wa nchi hiyo alitembelea moja ya shule na kusisitiza kwamba wanafunzi kuruhusiwa kuendelea na masomo sio tiketi ya kupuuza kanuni za afya. Taarifa zaidi na Mbele Chimsushi.
Donc nous avons intérêt à vous mettre dans de bonnes conditions. Que Dieu vous bénisse et bonne journée.
Ni Rais Felix Tshisekedi na waziri husika na masomo ya msingi na sekondari ndo alizindua rasmi kufunguliwa kwa shule baada ya miezi 5 ya kusitishwa kwa shughuli. Lakini si wanafunzi wote ndio walirejea kama serikali ilivyoamua. Ni wanafunzi wa chuo kikuu na shule wanaojiandaa kufanya mitihani yao ya mwisho. Rais Felix Tshisekedi alizungumza na baadhi ya wanafunzi na kuwakumbusha umuhimu wa kujikinga dhidi maambukizi ya virusi vya korona, ingawa takwimu za shirika la afya duniani zinasema watoto hawako zaidi katika hatari.
Tout se passera bien parce que nous allons y veiller. Soyez tranquilles. En revanche, ce que nous allons vous demander, c'est vrai que nous avons levé l'état d'urgence, mais la maladie, le virus n'a pas disparu. Il est toujours là, il est dans l'air, il est avec nous et nous sommes nous-mêmes porteurs de ce virus.
Tunawahakikishia kwamba mambo yote yatakuwa sawa sawa. Kitu tunachoomba ni kwamba muwe makini sana na virusi vya korona.
Donc le véhicule, vous, vous êtes des jeunes, les analyses ont démontré que une extrême prudence.
Ni kweli tumeondoa hali ya dharura katika nchi yote, lakini hii haimaanishi kwamba hakuna virusi tena. Virusi vipo pamoja na sisi. Nimefurahi kuwaona kwamba mnaweka barakoa na muendelee hivyo hivyo.
Vous avez les masques, je suis heureux de vous voir avec les masques, ça doit continuer.
Lakini katika sehemu kadhaa za Kongo, baadhi ya walimu walifanya maandamano ya kudai ya kwamba kabla warejelee kufundisha watoto, lazima walimu ambao wamefanya miaka kadhaa bila kulipwa mshahara kulingana na jinsi bado hawajakuwa kwenye orodha ya wafanyakazi wa serikali walipwe pia.
Ni taarifa yake Mbele Chimsushi. Takriban watu 10 wamefariki dunia nchini Ethiopia katika mapigano makali ya risasi baina ya maafisa usalama wa serikali na mahabusu wa kundi la Al-Shabaab kwenye moja ya gereza kubwa mjini Mogadishu. Taarifa kutoka kwenye vyombo vya ulinzi vya Somalia vinasema majibizano ya risasi yalizuka baada ya mahabusu mmoja wa kundi hilo la wapiganaji wa Al-Shabaab alipojaribu kutoroka kabla ya kukamatwa na kurejeshwa rumande. Taarifa ya mwandishi Bella Shigo inawasilishwa na Halima Nyanza.
Kwa mujibu wa serikali ya Somalia, wafungwa wanne ambao ni wapiganaji wa Al-Shabaab walikuwa wakijaribu kutoroka kutoka gereza kuu la Mogadishu na kusababisha mapigano makali. Wapiganaji wote hao wanne waliuawa baada ya maafisa waliokuwa wakilinda gereza hilo, ambao pia ndio wanawajibika kuwalinda wafungwa hatari gerezani, kujibu haraka mashambulizi. Aidha, kumekuwa pia na majeraha kwa upande wa walinda usalama. Awali mwaka 2017 kulitokea shambulio kama hilo ambapo wafungwa kutoka kundi hilo la Al-Shabaab walipotoroka gerezani, lakini majeshi ya serikali yakakabiliana nayo. Gereza kuu la Mogadishu linalindwa na maafisa usalama wenye weledi na pia ni moja ya magereza yenye ulinzi mkali wa hali ya juu na lililo katika eneo lenye ulinzi mkubwa, na pia ndiko kulikowekwa mamia ya wafungwa hatari. Wengi wao ni kutoka katika mtandao wa Al-Shabaab na huku wakitumikia vifungo vya maisha na adhabu ya kifo.
Naam, ni taarifa ya Bella Shigo, na nikitazama basi kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC hapa, waliopanga njama za kumuua rais wa Burundi almarhum hatimaye wamehukumiwa miaka 30 jela. Lakini hapa moja kwa moja Marekani yatoa tahadhari ya usafiri Kenya, Tanzania, Rwanda na Uganda. Swali la ulizwa kulikoni, lakini uliwahi kujiuliza ama unaweza ukajiuliza sasa, kwa nini jua wakati mwingine huwa ni jekundu? Sasa siku zangu za hedhi zinanifanya nihisi kujitoa uhai. Huyu ni mama mmoja anaeleza madhila yake, lakini mfahamu mwanamke aliyekuwa akiitwa kompyuta kwa lipi? Alikuwa na akili sana ama alikuwa akiweka mipango yake basi inakuwa mikubwa na nini, basi raha tupu. Lakini rais huyo hakunadi nadharia potofu kuhusu korona. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Moja kwa moja tunaingia viwanjani. Yusuf Mazimu, twende. Ndio.
Asante sana. Nianzie nchini Tanzania ambapo kufuatia serikali ya nchi hiyo kuridhia maoni ya wadau wa soka nchini humo kutaka kanuni ya usajili wa wachezaji 10 wa kigeni kwenye vilabu vya ligi kuu nchini humo ibaki kama ilivyo, BBC imewauliza wadau wa soka nchini humo ya kwamba kwa nini hasa wametaka hivyo. Huyu hapa ni mmoja wapo, anaitwa Samuel Abado kutoka Kilimanjaro, Tanzania.
Kwa sababu kwanza inaongeza ushindani kwenye swala la kiufundi, linaongeza viwango vya wachezaji wazawa, kwa sababu wanakuwa wanajifunza kutokana na hawa wageni. Pia inaimarisha ligi zetu. Ukiangalia sasa hivi ligi yetu ya Tanzania ina wachezaji wengi sana wa kigeni, na huwezi kufananisha na ligi ambazo za nchi zinazotuzunguka Kenya, Uganda, Rwanda, na wachezaji kutoka nchi hizo wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu ya ushindani uliopo sasa. Na kama naimarisha hii ligi yetu, maanake itawavutia pia wawekezaji.
Niende sasa kwenye Europa League ambapo penati ya lala salama ya kiungo Mreno Bruno Fernandes dhidi ya FC Copenhagen usiku wa kuamkia hii leo imepeleka Manchester United nusu fainali ya michuano hiyo. United ambayo imetoa kombe hilo misimu minne iliyopita itawavaa sasa mshindi kati ya Wolves ama maspecialist ya Europa League timu ya Sevilla ya Hispania, mchezo ambao utapigwa Jumatatu ijayo kwenye dimba la Dusseldorf. Mchezo mwingine usiku wa kuamkia leo umeshuhudia Inter Milan ikitinga nayo nusu fainali kwa kuizaba Bayer Leverkusen ya Ujerumani mabao 2-1 kwa mabao ya Nicolo Barella na Mbelgiji Romelu Lukaku. Michezo mingine siku ya leo ya Europa League, Shakhtar Donetsk inakipiga na FC Basel, Wolverhampton yenyewe ina wavaa Sevilla ya Hispania. Kwenye usajili, klabu ya Liverpool imekamilisha usajili wa beki wa kushoto Kostas Tsimikas kutoka Olympiacos kwa ada ya uhamisho ya pauni za Kiingereza milioni 11.7. Liverpool ilianza kumfuatilia nyota huyo miaka mitatu iliyopita na imempa mkataba wa miaka 5 na sasa hivi atakuwa msaidizi halali wa chaguo la kwanza kabisa la beki namba 3 Liverpool, Andy Robertson. Nayo klabu ya Manchester United haijakata tamaa ya kumnasa winga wa Borussia Dortmund Jadon Sancho licha ya jana mkurugenzi wa michezo wa Borussia kusema ya kwamba mchezaji huyo atasalia Ujerumani msimu ujao. Kwa sasa hivi nyota huyo wa Kiingereza yuko na Wajerumani hao kwenye kambi ya mazoezi iliyoanza leo nchini Switzerland tayari kabisa kwa ajili ya msimu ujao. Ni kwamba kingine, nende Chelsea.
Aha.
Klabu ya Chelsea yenyewe ina haha kutafuta beki wa kushoto na sasa hivi inaweka nguvu pia kwa beki wa Ajax Nicolas Tagliafico.
Haya.
Mwargentina huyo anaweza kuwa mchezaji wa pili msimu huu kutoka Ajax kuhamia Stamford Bridge baada ya Hakim Ziyech. Ukiacha beki huyo wa kushoto, pia kuna beki wa Leicester City Ben Chilwell ambaye dau lake la pound za Kiingereza milioni 80 limeitisha Chelsea. Klabu hiyo pia imeweka mbadala mwingine wa beki wa kushoto ambaye anamfuatilia, anaitwa Sergio Reguilon kutoka Real Madrid. Beki huyu amepigwa kura, anasema hivyo, kama beki bora wa kushoto msimu uliomalizika wakati akicheza kwa mkopo Sevilla.
Aha.
Lakini pia kwenye tetesi kuna nyota wa zamani wa timu ya Arsenal Aaron Ramsey ambaye anakipiga kule Juventus ya Italia.
Naam. Aha. Ndio.
Kocha timu hiyo mpya Pirlo anasema kwamba haoni kwamba anaweza kuwa mbadala ama akawa katika mipango yake katika msimu unaokuja.
Ukistaajabu ya Musa utaiona Firauni. Kwenye tovuti ya BBC bwana, kuhusiana na michezo, ati kuna hadithi ya mchezaji mchafu zaidi duniani.